Kwingineko, waziri wa afya Mutahi Kagwe amekiri kwamba dawa za kupunguza makali ya ukimwi zilizosambazwa wiki iliyopita zinahitaji ukaguzi zaidi, kwani huenda hazipaswi kutumika na wagonjwa. Haya yanajiri huku Marekani ikizungumza kwa mara ya kwanza kuhusu utata unaohusu dawa za ARVs kati ya mojawapo ya mashirika yake USAID na serikali ya Kenya. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Madai kwamba dawa zinazotumiwa kupunguza makali ya ukimwi zilizosambazwa kwa kaunti 31 siku ya Alhamisi wiki iliyopita na jana huko Kisumu hazipaswi kutumika yamezua hofu na maswali chungu nzima. Dawa hizo zikiwa za Zidovudine, Lamivudine na dawa ya Nevirapine. Nevirapine ilipaswa kuacha kutumika kuanzia Disemba mwaka wa 2019 na badala yake ile ya Dolutegravir kutumiwa. Hali hii ikisababisha Wizara ya Afya kuchukua hatua ya kuwafafanulia Wakenya kuhusu swala hilo.
We are investigating everything. We have had two issues with the ARVs. One of them is obviously the change in the ARVs to use.
Haya yakijiri, Waziri Kagwe ameelezea imani yake kwamba dawa za ARVs ambazo zimekuwa zikizuiwa katika bandari ya Mombasa tangu mwezi Januari zitatolewa.
We are now discussing the issue of disbursement and the issue of distribution of the same. So we have no doubt that in the coming number of days, the ARV shortages here will be a thing of the past.
Hata hivyo, kwa mara ya kwanza Marekani ambayo imefadhili dawa hizo imevunja kimya chake kuhusu utata uliopo.
And good evening.
Waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa msaada wa Marekani utaendelea pale nyufa zilizoko kwenye halmashauri ya KEMSA zitazibwa.
Concerns in particular about corruption that I know the government is working to reform. We have an obligation to our own taxpayers when we're spending their money to do it in a way that is accountable and fully transparent.
Mamlaka ya KEMSA inakabiliwa na sakata ya mabilioni ya pesa inayohusu zabuni ya vifaa vya kukabiliana na janga la korona zilizotolewa kiholela. Huku mvutano huo ukiendelea, matumaini ya wanaotegemea dawa za ARVs ni kuwa suluhu ya haraka itapatikana.